Hujaji, kabla hujajiandikisha popote, fanya uchunguzi wa kutosha. Kabla hujajiandikisha taasisi yoyote, fanya uchunguzi wa kutosha. Sisi kama taasisi tunanasihi sana mahujaji, akishaenda hija basi ajitahidi asinung'unike, ajitahidi sana asinung'unike, asinung'unike, ajitahidi sana asinung'unike. Na kwa sababu gani? Akifanya hapa kazi yake kubwa ya kuijuzia ile taasisi inakaa wapi, inakula vipi, mashehe wako vipi, ina experience, yani uzoefu wa muda gani. Hivi vitu ndio vitakavyomsaidia yeye kufanya maamuzi halali, kuliko akasema fulani nikienda na taasisi fulani na mimi nitaenda hiyo hiyo, halafu pengine yeye kidogo anajipenda penda hivi kidogo, kumbe yule mwenzio hajipendi pendi kidogo. Kwa hivyo yeye hajakereka, kala vipi, kakaa umbali gani, kafanya nini umbali gani, yeye hajakereka yule ambaye yeye ndo kamuuliza. Sasa yeye ajiangalie yeye binafsi, hii taasisi mie itanifit kwenda? Na ndio maana taasisi yetu tukaja na level zote tatu. Wale ambao watasema mie siwezi vizuri, nataka kwenda class A lakini sina pesa za kutosha, kwa hivyo tutamchukua. Yule anasema mimi najiweza, niko kati na kati, tutamchukua, na yule aliyeko juu tutamchukua. Na kwa sababu sisi tunasimamia zaidi ilmu na tunakuwa wakali, mashehe zetu wanakuwa wakali sana kwenye mambo ya ibada. Kwa hivyo vision ya 2030 ya Kisaudi imekaa katika mtizamo kama huo. Kila kitu kitamalizika kabla kumalizika Shaaban. Na ili sisi tuweze kufanya mikataba uzuri, na sisi pia upande wetu inatakiwa mikataba yote tuimalize kabla kumalizika mwezi wa Shaaban. Mtu akichelewa baada ya Shaabani kutokana na kauli kutoka Saudia zilizozungumza na Betha Tanzania, ni kuwa hatakuwa na hija mwaka huu, itabidi taasisi imwandike kwa ajili ya hija ya mwakani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.